No, kwa nini wao wapika ugali?
Kesi.
Eh? Kwa sababu napenda ugali na wewe hujui kupika ugali.
Mimi sijui kupika ugali.
Yeye wajua kupika vitu vingine lakini ugali hujui.
Sijui kupika ugali. Najua
Pilao, biriani, chapati na kuachia. Sasa inabidi mimi nipike ugali.
huyu ugali mimi niliofunzwa mimi ni ugali ile ambayo iko soft soft kidogo.
Mororo mororo.
Pacha yangu hapendi. Wajua mimi nilifunzwa ile ugali unaanza kama process ya uji polepole tu, hata ikifika katikati mtu asikie njaa, weza mpakulia kama uji. Sasa yeye anataka ugali wa Mluya. Alipatana na Mluya Nairobi akamzengua, sasa ugali ndo amebaki na memory. Anataka ugali ya Mluya.
Yaani huo mlio anamkumbukia ugali tu.
Wamkumbuke ugali. Sasa huwa akipika ugali lazima apike, alafu anarusha kwenye ukuta ndo ajue kama imeiva. Mambo gani hayo Obinna? Mimi nitaweza?
Wewe hujui kupika ugali.
Najua, lakini mwororo amboki.
Si ule ugali ambao mimi na Obinna tuweza kula tushibe.
Mimi ugali wangu target audience ni South Africans kwa sababu ni ile pap.
Yeah. Mororo hiyo tumelala nje. Hey! Ugali yake iko mpaka na target audience.
Oh yes.
Oh wow.
Ama ukienda pia Nigeria kidogo, wakikula fufu imelainika.
Okay, let me throw this in there. Then we'll come back to it maybe later.
Yeah.
Is it advisable for a woman to know how to cook? Why am I bringing this up? Siku hizi wanasema because of empowerment. Mwanamke hafai kujua kupika. Kama unataka kupika wewe jipikie, si lazima mwanamke ajue kupika sijui nini. Kuna hiyo siasa wanaweka pale.
Ni muhimu ajue kupika kwa sababu gani?
Yeah.
Mimi shangazi zangu, dada zangu na wote ambao ni rafiki zangu pwani, hata kama anafanya kazi, maanake sasa hivi wapwani wamesoma, mabinti wamekwenda.